Patia mwenzako ka high five. Patia mwenzako ka high five. High five. Sasa. Mambo. Hey. Kolo. Mambo. Nimesema umpatie ka high five. Ka juu. Kama ainui mkono hajanyoa nini? Mwambie anyoe. Hey. Hey. Kuna mama amekaa hapa wa kanisa ako hivi. Na bwanake ako kando yake amebeba yake. Kama umekaa karibu na kadem kasupu kambie unakaa poa. Mwah. I'm giving you an opportunity to kiss your neighbor. Mumunya mtu, kwani iko nini? Mwambie ni Jesse amesema it's not serious. Na kama umekaa na Charlie handsome, Charlie ako na sideburns, Charlie peke yake kahirare fulani, mwambie after this tuko na wewe. Na kama umekaa na Charlie ambaye ako peke yake, hana huu sura ni yake. Unajua ile haezi compete na mtu, that face is only his. Yani sio handsome, I'm not saying hakai poa, it's just that he's not handsome. Muulize vipi landlord. Hey. Let me be honest and always tell you that I don't miss your my landlord, but to be honest, I don't know whether my landlords wanakuanga wale wakoaje, but my landlord wengi wanakuanga na sura ngumu. I don't know, a very strong face. We unaweza itishwa, we ni msichana mrembo, unaweza itishwa rent na kachalika handsome na umpatie. Ati, hey, hi, what's up? Oh, nimekujia rent. Si utamwambia, oh my gosh, umekujia rent, come. Sasa hizo unachukua, lakini ukikutana na Thiongo. Thiongo anakuja, anatokea hapo, unamuona mpaka unashtuka. Huyu ni Thiongo anakuja kuchukua rent. We, msishana, ngoja. Nimekujia rent. Kabla hata afike ushamtolea. So, but these ladies, let me be honest, wale wanatafutanga sponsor afu wanapata kamzee kama ako. Seriously, ndio usilipe rent. Mpaka watu wakikuona na yeye unajificha. Meet my uncle. Yeah, he's called Landi, like we call him Landi, like Landi, it's his name. Landi, landlord. Landi, like, guy, unaniita Landi mbele ya watu. Nakuita Handi. Kama hiyo ni sawa na anakaa hivi. Thiong'o wa Githubi. But ladies and gentlemen, welcome to Churchill Raw. I'm your host, MC Jesse, for tonight.
Ayeya. Kama hizo ndo product za viboko, mimi nanunua nyaunyo. Unajua kuna siku nilienda Kariobangi, nilikuwa nimeitiwa show, nikapata mabouncer wote ni mademu. Nikaona wenyewe mademu wana take over. Demu alikuja akaniambia, "Ayeya, wacha nikwambie, mtu asikuletee noma, na kikuletea noma, Kuja unishow. Lakini ya macho lazima uache. Na akaishia. Inaitwa industry. Unajua kitambo nilikuwa nafikiria comedy is the hardest job in the world. Mpaka ile siku nilipatana na kazi inaitwa kukalimani. Kwa wale wajui kukalimani ni nini? Kukalimani ni kukalimani. Ukiongea Kizungu, mimi na translate into Kiswahili. Na kukalimani ndio ukalimani lazima ukuwe rada kama mtu wa veve. Yaani uko chap chap. Huyu mtu wa Kizungu akisema now sasa. Now sasa. Now sasa. Hapo ndo nilijua smart joke hawezi kalimani. Juu smart joke ataambiwa now. Sasa. Na kukalimani ina ugumu wake. Juu kuna words zingine zenye hazina a direct translation from English to Kiswahili. Sasa hapo inabidi umecheza na tone variation. Wow, wow. Wow, wow. I said wow. Amesema wow. Kuna wale watu kikalimani, yani wamekuwa mapro. Wamekuwa mapro kalimani mpaka wana translate actions. Shida ni saa zingine anaweza translate action lakini anaweza kuja na handkerchief. Huyo original speaker ameanza kuongea. And Jesus walked with Bartimaeus. Naye Yesu akatembea na Bartimayo. And he walked, akatembea, and he walked, akatembea, akatembea, akatembea. Glory be to God. Naye Mungu apewe sifa. Mimi ile kitu mpaka wa leo nimechanganyikiwa na sijawahi elewa. Sijawahi elewa vile wizi ilikuja ikakuwa industry. Wizi vile ilikuja ikakuwa mpaka profession. Because kuna mpaka professional thief na kuna petty thief. Sasa a petty thief ni yule mwizi wa kuudhi. Yaani unaona ile kitu mwizi ameiba unaudhika. Mtu kama mwizi wa bulb ya ploti. Na ameiba bulb ya choo mtu wangu. Alafu hiyo time ameiba ni zile time mazee mamulika mwizi hazikuwa zimekam. Hata kupata tochi ni noma. Sasa inabidi ukienda choo inabidi una Google sasa na mguu. Sasa ukishapata GPRS, una master position. Sasa ukisha master position unaimaster ndio satellite isipoteze rada. Sasa hapo sasa ni utulie sasa uanze kudownload. Ukidownload ya kwanza usikie tu. Ujue hiyo ni delivery report imefika mtaani. Lakini ukidownload alafu usikie anza kunini satellite, kuzungusha satellite sasa kutafuta tafuta position. Najua hiyo story nawaambia ayeya awolan. Mungu awabariki sana jo.
He is trained. He is focused and determined. He is resilient. He never gives up. And now, for the first time ever, on Saturday, the 1st October 2016, the man you have come to love, MC Jessy, is taking the stage. One man, one show, one stage. A night of fun and comedy at the KICC Tsavo Ballroom. Saturday, 1st October 2016 from 6 p.m. VIP Comedy Pass 2,000 shillings. Regular Pass 1,000 shillings. Tickets available online on ticketsasa.com, www.churchill.co.ke, or simply dial *229*29#.
Nakimbia hii yote ya nini na hata Olympics iliisha.
It's never that serious. Come celebrate our own.
Habari zenu? Mko poa eh? Nao hebu weka mkono hapa juu. Make sure uko na mtu wenye utampatia high five. Sawa? Hapa juu inua kidogo. Unajua Mluya ni mtu anakutusi, lakini vile anakusalimia, lakini at the same time anakutusi, but huwezi jua. Weka mkono hapa. Pea mwenzako high five, mwambie kama tako hii. Anyway, kuna jamaa ametoka hapa hivi na ni wa Coast na amenikumbusha siasa za Coast vile huwa fanyika. Unajua Coast watu wakiwa kwa campaign, akina mama na watoto huwa wanakuwa mbele, alafu wazee wanakuwa nyuma huko hivyo. But sasa terms wanazitumia zinaweza kukushtua. Tumeshukuru sana kwa kufika hapa hivi na tunaona mmejaa kweli kweli. Basi nataka niwaulize akina mama. Nauliza hivi, sasa naomba kura. Akina mama nauliza hivi, mbele mtanipa? Tutakupa mheshimiwa. Mbele mtanipa? Tutakupa mheshimiwa. Sasa noma inakuja wakati anaitisha wanaume huko nyuma. Na wanaume kule nyuma mtanipa? And talking of the Tanzanians, these guys are very humble. Mpaka hata mlevi kama anakuja hapa Carnival, atoke huko akuje mpaka Carnival, atauliza mtu kwa barabara vile pali anaenda na atamkonfirmia. Mpaka hata mzee akimtusi ama amzushie, jamaa bado atakuwa calm. Ndugu yangu, samahani kidogo, hivi nauliza nenda Carnival, sijui kama hii barabara itanifikisha. Huyu jamaa amzushie. We toka bana, peleka pombe zako huko. Umetoka kwako nyumbani kuja kuniuliza njia. Pole ndugu yangu, pole samani, sikukusudia kukuuzi. Ila Waswahili wanasema kufai kwa ziki ndio rafiki. Ataenda mpaka afike mahali anaenda. Shida ya Wakenya wetu walevi wanakuanga na kiburi. Na hiyo kiburi ndio inawapotezea njia. So yeye anaweza toka tu pale kuja hapa, lakini watu watakuwa wametusi kwa hiyo barabara ni wengi. Alafu wao ujishuku tu. Excuse me boss. Sina ubaya. Naelekea Carnival na nilikuwa nauliza kama hii barabara itanifikisha Carnival. Huyo jamaa mwambie toka hapa bana, unanukisha pombe bana, peleka ujinga wako huko, mimi sijui Carnival. Si wewe umetoka kwako unaenda Carnival. Atanyamaza. Pombe si ya mamako. Ama alafu wajifanyanga wako na nguvu, ama ukitaka kuja unipige. Aende. Sasa mali atakosea ama mali atachanganyikiwa, si alikuwa anaenda Carnival yuko huku. Amekutana na mrembo, sasa hapo ndo itakuwa issue. Kula kwa macho. Excuse me pretty lady, I was wondering, I'm heading to Carnival and I was wondering if this route is taking me there. Yeah, actually you just some miles away, just go straight that gate, you'll be in Carnival. Thank you very much. God is really an artist. Akutane na mtu huku hivi. Excuse me boss. Carnival nimefika karibu. Achanganyikiwe. Anyway, kwa kanisa yetu kuna kanisa inaitwa HSDM, Harvest Souls Digital Ministry. Kwa hii kanisa tunaandika, choir master anaandika wimbo ya English, lakini tukiimba inatoka kama Kiluya. Na unajua kwa kanisa wa Luya lazima uparticipate. Sawa sawa? Hebu tuende hapa. Piga kidogo na nguvu. Pakasuka pilinea itisifisi fiti handre pilinea suka paka itisifisi fiti handre. Kuna wasio wa participate. Kindly in English. Wacha niwaambie ndio twende pamoja, sawa? Zuckerberg billionaire eats fish for 300.
Suka paka pilinea itisifisi fiti hundred paka pilinea. And this is how we dance in our church. Suka paka pilinea itisifisi fiti hundred suka paka pilinea itisifisi fiti hundred. Thank you very much.
Twende. Ni hilo ndapo. Twende. Nani amesema uzime? Aya, zima sasa, zima, zima. Zima sasa. Huu utawahi acha utoto siku moja wewe. Leo niko na uoga sana. Naogopa sana, msinione hapa. Nimetetemeka hii mwezi mzima mpaka saa hii. My girlfriend Karuitha akona mimba. She is pregnant. Sio yangu. No, seriously, Kenyan man, as a Kenyan man, you must learn how to kataa mimba. Lazima ujue kukataa mimba, si unaambiwa tu mimba ni yako unakubali tu. Take time, take time. Wacha kwanza azaliwe uangalie masikio. Sawa? Take your time. Sawa sawa? Mimba sio yangu. Mimba ni ya mwenye amebeba. No, seriously, why am I saying mimba sio yangu? Sisemi mimba sio yangu kwa sababu sio yangu. Mimba ni yangu. Okay, nasema nini? Okay, tusaidianeni hapa. Ladies, najua mnaweza niruka. Mimba ni yake ama ni yangu? Yangu. Mko na utoto sana nyinyi. Wanaume hapa, wanaume semeni yo. Wanaume yo. Mimba ni yangu ama ni ya mwenye amebeba? Fantastic. Mimba ni ya mwenye amebeba. Najua shida yenu ladies, you don't even know how to break such news. Unanipata tu Monday. Monday ni siku ya kuambia mtu uko na mimba. Monday. Ama hata Tuesday. Tuesday, terrific Tuesday. Alafu unaniletea habari zingine terrifying. Ama Wednesday. Wacha hata na hizo zingine Wednesday. Ndabiru si ndabiru. Sasa nitashughulikia mambo ya wanawake wengine ama nitasikiza mambo ya mimba. Ama hata Thursday sasa. Thursday. Thursday si mnajua ni siku ya kukuja hapa. Friday na Saturday hata tusiongelee hizo. Sunday ni siku ya kanisa, si nyote mnajua. Please tafuta siku nyingine ukuje uniambie uko na mimba. Usiniambie usikuje kuniambia uko na mimba. Lakini sasa shida yangu hata sio hii mimba. Shida yangu ni cravings zenye hii mimba imekuja nayo. Shida yangu hata sio hizo cravings, shida yangu ni wakati ananiamsanga kuniambia kuhusu hizo cravings saa 8 ya usiku ni saa ya kuamsha mtu. Alafu zile vitu anaitisha ni za ajabu kabisa. Ati toka nje, kimbia hapo nje, alafu uendelee hivyo mpaka kwa hiyo primary school iko hapo. Uingie kwa darasa moja, uchukue ile darasa ya kupangusa ubao, uniletee hiyo ndio nasikia kunusa. Shida yangu hata sio hiyo because mimi nilitii. Njoo usipotii ataanza kulia, si ndio? Nikatii, nikatoka, nikaenda, nikaingia kwa hiyo primary iko hapo, nikaingia ndani, nikachukua duster. In fact hata nikapangusa ubao tena. Nikapangusa CRE, kule CRE ilikuwa kwa ubao ndio nikimletea angalau ajue Mungu aache kunisumbua hivyo. Akachukua akanusa. Shida yangu sio hiyo. Shida yangu ni hii. Hapo ndio anaanzanga kulia rice. Hii kitu sio yenye nilikuwa nataka. Alirusa, ananusa mara moja, anatupa hapo chini na anaanza kulia. Yaani unaniletea duster ya class 2. Umejuaje? Amejuaje? Mimi nilikuwa nataka duster ya class 8. Yaani seriously baby unanibebanga class ya chini hivyo? Please. Go slow on us when it comes to cravings. Siku nyingine saa 8 tu ya usiku akaniamsha. Aniambia ati alinirushia karai hivi. Nikashangaa sasa ni nini saa 8 usiku? Chukua hiyo karai, utoke hapo nje uniokotee kokoto. Kokoto nyingi. Uniletee, hiyo ndio nasikia kuramba. Kuramba kokoto. Kokoto.
Lakini sasa kwa sababu ukikataa anaanza kulia, unatoka unaleta nini? Unamletea kokoto. Nikatoka nikamletea kokoto karibu karai karai mzima, akitaka arambe mpaka next year. Mpaka unashangaa aka katoto ni kangu kama ama nikafundi fulani wa mjengo.
Wameru, kama kuna Wameru hapa and you're married to a Meru, congratulations. How many guys are married to a Meru lady here? Hmm? Wameoa Wameru. Guy, hawapendwi. Okay, wangapi wako na dem Meru hapa? Okay, wale mademu wa Meru mmekuwa hapa. Kwani hamna mtu? Uko na mtu? Oh, huyo ni wako. Hey, congratulations if you're dating a Meru. Mademu wa Meru, they are hard to find, man. They are hard to get. Unamkatia lazima angalie chini hata kama amesomaje. Unamwambia, so what are you saying, girl? So what is it? Sijui nini wanachoranga chini. Hapa ni Meru, Nkobo ndio pande hii. Maua huko na unaenda Isiolo. Sijui maybe hizo ndizo wao uchora. Alafu jaribu mwambie unampenda. Unajua usimamangi kuja hapa. Sasa huyu ni dem Meru anakatiwa na chali, alafu chali anamwambia nampenda. Si niambie unanipenda lakini ni jokes. So it's just a joke. Kwa hapo. Ati unaniambia unanipenda? Seriously? Wewe wacha, wewe. Wewe. Unaenda wapi wewe? Kuja uniambie tena. Utarudi hapo. We, rudi safari. Rudi. Rudi tu. Si uniambie tena unanipenda? Niambie saa hii. Wacha, juzi tumeenda klabu huko Meru, ka club kengine kako hapo kanaitwa Blend. Tuko hapo na wanapenda ma news za NTV. Kwanza Nimrod Taabu, sasa ile iko hapo. They love NTV Meru. Na wana watch Nimrod Taabu NTV jioni. Hata news haiwezi wapita hata wakuwe club. So tuko hapo na msichana amedansa kwa club, amesikia ngoma yenye anapenda. Akajua ndio hiyo. Amekaa tu kabla news ianze, si wanacheza tu music na club za huko zimezoea news ikifika NTV wanazima, wanaweka news. Dema kwa hapo.
Emergency, emergency, you
Ngai imagine. Ndinja irundia tena. I really love that song. Rundia tena, rundi akiangai.
emergency, emergency, you never see me coming through. Emergency, emergency, you never see me coming. Emergency, emergency, you never see me coming
Ameendelea juu anapenda song. News zikaanza katikati ya wimbo. Ujambo na karibu kwenye NTV. Naitwa Nimrod Taabu. Ara, kwani wimbo imeisha? Wacha aendelee kudance news. Hujaiona msichana ana dance news na Nimrod Taabu ako hapo. Hata ngoma iko kwa kichwa lakini ana dance news. Ujambo na karibu kwenye NTV jioni. Mimi naitwa Nimrod Taabu. Yeye anasikia emergency lakini huku nje ana dance taarifa. Na mbunge mmoja wa Conservative alikamatwa kwenye uwanja wa ndege wa Heathrow huku amebeba madawa ya kulevya. Thank you for watching Churchill Raw. I'm your host MC Jessy. God bless you.